Zaburi 15 shairi yake ya kwanza hadi ya 5. Tutasoma ndani ya jina kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, nani atakaye kaa katika hema yako? Nani atakaye panga katika mlima wako mtakatifu? Mwenye kutembea kwa haki na kutenda haki, anayesema kweli moyoni mwake, yeye asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hatendei rafiki yake mabaya, wala halaumu jirani yake. Machoni mwake mwovu anadharauliwa, lakini anawaheshimu wale wanaoogopa Bwana. Yeye anayeapa kwa hasara yake mwenyewe wala hageuki. Hatoi mali yake kwa kula riba, wala hapokei rushwa amharibu yeye asiye na kosa. Mwenye kutenda maneno haya hataondoshwa milele. Amina.
Tutaomba Mungu wetu na ndugu yetu Joseph atatufungulia mkutano kwa ombi. Mungu Baba yetu uliye mahali pa juu, tunakualika na kutukuka, hakuna madawa ambayo umetutendea kwa wingi. Zaidi ya yote, tuona jinsi umetukirimia neema ya ufungulivu na kuja kusikia maneno yako. Makosa yangu, dhambi zangu, hali yangu yote hii ya uchafu, tupa ndani ya bahari ya kusahau na ukubali sawa vile chombo tu bure. Na imani na matumaini kwa utakuwa mwanzo tu na mwisho kwetu, utakuwa ni mwanzo wa ibada na mwisho wa ibada. Utuongoze katika mambo yote, tukamate na mapepo zote chafu za kutoa kuzimu zako zote neno lako. Tuna imani na matumaini kwamba utaendelea kutoa neno lako. Baba, tunaomba tukiomba kwamba kwa imani yetu kazi ya Mungu la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Tubu kulingana nawe haiko kusema kwa kinywa, lakini ni kuacha na kutenda yale ambayo unataka. Unishughulikie Baba, wewe mwenyewe uonekane chini ya damu jina lako Yesu Kristo.
Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakurudishia shukrani kwa wenye kulinda usiku wote mzima, kule kwenye tulilala katika usingizi yetu. Wengi wamekwisha kufariki, wameitwa marehemu, lakini asubuhi ya leo ukakubali sisi wa ndugu na wadada tuonekane mbele zako tukiwa wazima, ukatuonyesha pambazuka ya asubuhi. Tunasema jina lako libarikiwe. Makosa na dhambi zetu ambazo tumeweza kufanya tangu usiku wote wa leo na asubuhi ya leo, yote tunaziweka mbele zako, utaweka chini ya damu kutusamehe. Wandugu na wadada, tumekusanyika mbele zako na kila mtu ana mzigo wake. Naomba kila mtu mjibu kulingana na mahitaji yake. Kamata utaratibu yote itafanyikana asubuhi ya leo mwanzo hadi mwisho. Vyombo vyote tumika katikati yetu. Naomba mafuta ya mbinguni ishuke katikati yetu, ishuke katika juu yao na yenye kusalia wengine juu ya kanisa lako. Utaratibu wetu tunaweka mikononi mwako mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu abariki mpendwa kwa ombi na Mungu awabariki kwa kunyenyekea. Tutasoma shukrani na mahitaji za wana wa Mungu na binti za Mungu ndani ya jina la Yesu Kristo. Kama tunaita tunaomba shukrani hapo na tunasoma shukrani hapo, unasimama. Sasa tunamaliza kuisoma, unaikala. Ile ni njia ya kusema tufahamiane kikamilifu. Frere Bazamamba Celestin anaomba msaada wa maombi juu ya macho inayomsumbua. Ni yule mzee wetu. Mungu akubariki mpendwa na akuponeshe. Frere Herman anaomba msaada wa maombi juu ya malaria yenye kumsumbua. Mungu ni mponyaji. Sœur Devotant Nyirasa Limam anashukuru Mungu mwenye amempatia nguvu za kukusanyika badala ya ugonjwa siku nyingi. Nule dada yetu, Mungu apewe sifa. Sœur Nyirabazaibwa Janete, Sœur Nyirabazaibwa Janete ni ule mkade wetu, anashukuru Mungu mwenye alimulinda msafari. Mungu apewe sifa. Sœur Rebecca Karaja anaomba msaada wa maombi kwani ataenda mumatibabu. Frere Joseph anashukuru Mungu mwenye alimuponesha Sifa. Sœur Efrasia anashukuru Mungu mwenye alimuponesha magonjwa kupitia maombi ya siku ya tano. Que Dieu soit loué. Sœur Francine anashukuru Mungu mwenye anampatia afya na anamruhusu na ameruhusu watoto yake wakusanyike mwekodime. Haleluya. Que Dieu soit loué. Sœur Fezan anashukuru Mungu mwenye ameponesha mtoto yake magonjwa. Sœur Foibe anaomba msaada wa maombi juu ya watoto yake wenye wameshambuliwa na magonjwa. Maombi Furaha anashukuru Mungu mwenye amemponesha magonjwa. Sœur Shukuru Furaha anashukuru Mungu mwenye aliponesha mtoto yake magonjwa. Yeye kule kumkwe kule. Sœur Janine anashukuru Mungu mwenye alimulinda ndani ya safari kwenda na kurudia. Bwana apewe sifa. Salamu za watumishi ya Mungu zifuatazo. Bizi wa Kampala anatoa salamu. Buholo wa Goma Keshero anatoa salamu. Ngunda wa Mkondo anatoa salamu. Pastori wetu naye anawasalimu. Iko na hubiri leo fasi wanaita Zira kule Kampala, kuna kilomita 80 ukitokea Kampala. Mungu wetu apewe sifa. Tutaomba Mungu kwa ajili ya ombi ya sifa na shukrani kupitia mtumishi wa Mungu tuwe wazima.
Tunakushukuru Baba yetu, wewe ndio Baba,
Amen.
hakuna mwingine, ni wewe kimbilio letu.
Amina.
Asante kwa kazi ambayo umetendea wandugu na wadada kwa hii juma, tukiamini ya kuwa na wale ambao wanaleta msaada utawashughulikia.
Haleluya.
Tende kwa sababu ungali ndani ya kazi, nasi ututengeneze siku ya leo.
Amina.
Ndani ya jina lako Yesu Kristo tunaomba hivi.
Mungu abariki mpendwa kwa ombi, na tunaalika ndugu kwa kutuongoza kwa nyimbo, na Mungu ambariki.
Tutaabudu Mungu wetu ndani ya jina kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku yangu ya kuona Bwana.
Mungu awabariki na abariki zawadi yao. Ila katikati yao kuko sere yetu Alima mwenye iko mgonjwa, iko interne pale kwa Nikola. Kama mnaweza kwenda kumuona vile wataongozwa na Roho wa Bwana, inaweza kuwa kitu kizuri sana. Niko naona na dada naye haiko pale, maana yake ndio iko na mchunga, inawezekana vile. Na mimi vile vile ninashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alinitumia watoto wake kunisaidia kwa kazi ya kujenga nyumba yangu kunyumba. Mungu abariki wale watoto. Tunafika wakati ya kusikia maneno ya Mungu, lakini ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbinguni. Kwa upande wa wandugu, kama kunaweza kupatikana mgeni aweze kusimama tusalimie, na atasema jina lake, na kwa upande wa mama vile vile. Kwa upande wa ndugu njoni, Mungu wetu apewe sifa. Natokea Tanganyika. Mungu apewe sifa. Tanganyika. Ah, que Dieu vous bénisse frère bien-aimé. Kungambo ya wadada. Unaona dada yetu kule kumwisho na mwingine. Amen. Mungu akubariki dada. Hapa ni kwenu. Amen. Mungu akubariki Sir Zawadi. Ni wale tu, hakuna mwingine. Amen. Mungu akubariki dada yetu. Tunafurahi kukupokea miongoni mwetu. Ni siku mingi kabisa. Kati nilikuwa Goma nilimuona kwa asamblea TMK Goma, ni sere shujaa mwenye angali anapenda maneno ya Mungu sana. Mungu akubariki dada. Kama hakuna mwingine, tunaweza kualika ndugu yetu Celestin kuomba kwa ajili ya neno, na Mungu ambariki.
Tunakushukuru tena Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa asubuhi njema umetupatia. Tunataka kusikiliza maneno yako, acha upate kutumia mtu kama vile chombo, lakini wewe ndio unene na taifa lako, maana maneno yako yanaleta uzima, lakini maneno ya mwanadamu yanabomoa.
Haleluya.
Acha upate kuleta uzima ndani ya mioyo yetu. Tuko katika siku za matayarisho, na ni neno lako ndio linatutayarisha.
Amen.
Yote ambayo ni mipangilio ya kuzimu ambayo inakusanyika na sisi mahali hapa, tunaifukuza mbali mjina lako Yesu Kristo.
Amen.
Hewa zote za maincomprehension, hewa zote za somnambulisme zishindwe mjina lako Yesu Kristo.
Amen.
Acha mtakatifu uwepo wa mbinguni ndio utawale ndani ya mkutano. Tunao matumaini ya kwamba hatutarudia gisi tulikuja, lakini kutakuwa mabadiliko kulingana na neno lako.
Haleluya. Amen. Amen.
Jina lako Yesu Kristo tunakuomba, amen.
Amen. Mungu abariki mpendwa kwa ombi, na Mungu awabariki kwa utulivu na uvumilivu. Tunatafuta kula maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu kwetu ndio chakula cha uzima yanayoweza kututosha katika hali yote ile ya uvuguvugu. Tunapokea mtumishi wa Mungu, yeye pekee atajisemea ndani ya jina la Yesu Kristo. Bon appetit.
La Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Nikiwa mwenye shukurani kujikuta tena ndani ya nyumba ya Bwana, na zaidi ya yote kuona Mungu amependezwa nisimame mbele yenu. Sawa gisi mpendwa ametoka kusema ndani ya ombi, Mungu ye peke njo atafanya namuna kusudi kusikuwe yeyote mwenye atarudia bila kushibishwa na maneno ya Mungu.
Amen.
Sifa zote zimurudilie tangu mwanzo mpaka mwisho ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hivi tutaweza kusimama na kitabu cha Isaya 55. Tutasoma shairi kwanza ya kwanza mpaka ya tatu, kisha tuikale, ingine tutaendelea tukiwa tunaikaa. Karibu msomaji.
Tutasoma ndani ya jina kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: Njoni ninyi nyote wenye kiu, njoni kwenye maji.
Amen.
Nanyi ambao hamuna fedha, njoni mununue na mule. Njoni mununue divai na maziwa bila fedha na bila gharama.
Hallelujah.
Kwa nini kutumia fedha kwa kitu ambacho si chakula na kutaabika kitu kisichoshibisha? Sikilizeni, nisikilizeni mimi na mule kilicho kizuri, nazo nafsi zenu zitafurahia utajiri wa unono. Tegeni sikio muje kwangu, nisikieni mimi, ili nafsi zenu zipate kuishi.
Amen.
Nitafanya agano la milele nanyi, pendo la uaminifu nililomwahidia Daudi. Amen.
Amen. Tunaweza kuketi na Mungu abariki usomi wa neno lake katika jina la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Balisha kutuombea, naamini kila kitu kiko salama. Mungu atupatie muda mzuri mbele yake na yeye peke ajifanyie kazi yake, kwa sababu mwanadamu ni kitu bure, lakini Mungu yeye ndiye muweza yote. Akitaka kutukulisha aliweza kukulisha Eliya hata kupitia kibongobongo. Ni yule yule jana, leo, hata milele, mwenye ametuleta mahali hapa. Haiko mie ndio nitakulisha taifa la Mungu napata hivi, lakini Roho wake yeye mwenyewe ndiye atushibishe tena asubuhi ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeandika kwenye ubao pasipo fedha na pasipo bei. Mungu wetu apewe sifa sana. Maneno ya Mungu na waza, hakuna yeyote kugisi tumekusanyika hapa, hakuna mwenye mbele kuingia ndani ya mulango ya hii kanisa kuko mwenye anaweza sema nililipishwa kusudi niingie hapa. Maneno ya Mungu inatolewa kwa bure, bila kulipa, bila bei yoyote. Wewe kazi yako kuhusu maneno ya Mungu ni kutega sikio, kulingana na hii verse ya pili yenye inasema ni sikiliza. Kazi yako ni kusikiliza, ni kuamua. Unapatia Yesu Kristo maisha yako, unamtegea masikio, yeye anakuokoa bila malipo na bila bei yoyote.
Ndiyo. Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana. Andiko linasema seme haya kila mtu anayeona kiu muje kwa maji.
Muje kwa maji.
Ni kila mtu.
Amene.
Wakati neno la Mungu linasema ni kila mtu alichague.
Sasa.
Kama tuko hapa, hatuko sawa vile tuko madhehebu zenye unaweza kuingia ndani unakutana watu wako najibagua.
Sasa.
Jana ndio nilikuwa naongea na kijana mmoja anasema, "Eh bwana, si mkanisa yetu tunaonaka tu wale wenye wako na matitre za kabambi kabambi. Ni kabila moya. Kukikuwa mwingine mwenyewe anaweza kuwa na katitre ka kidogo, ni kabila tu moya. Unaangalia ule mwenyewe haiko mkabila yao, wanampatia kakazi ka kidogo, atakuwa diakoni wala kwa mwimbaji ule wa chini, lakini kusema apate sawasawa jinsi wamepanga vyeo kule, apate cheo haiwezekani. Lakini neno la Mungu halikubali ile maneno, ile makanisa zenye zinajenga vile zinajenga juu ya akili zao wenyewe, banajenga juu ya mafundisho na ubaguzi wa makabila.
Yeyote mwenye anasikia kiu, tusome ndani ya Marko. Msomaji, tutasoma mingi leo. Tukamatie Marko 16, tusome ile verse ya 15.
Marko 16 mstari wake wa 15.
Amen.
Akawaambia, twendeni katika dunia pia mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
Ndio. Amen. Mungu akubariki, tunaweza achia pale.
Amen.
Huyu ni maneno ya Yesu Kristo, yeye pekee yuko anatuma mitume wake. Aseme mwende dunia yote mkatangaza habari njema kwa kila mtu. Eske sie tuko watu? Mungu wetu apewe sifa. Maana habari njema inakutangaziwa kwa kila mtu bila kuchagua, bila kubagua. Nisikuwe niko Mkongomani niende niko natafuta Wakongomani wenzangu. Nisikuwe niko Mhutu niende niko natafuta Wahutu wenzangu. Nisikuwe niko Mtusi niende nitafute wenzangu wenye tunafanana. Hapana. Kama unatumwa kutangaza habari njema ni kwa kila mtu. Njo amri ya Yesu yenyewe alipatia wanafunzi wake, lakini anasema ni kwa kila mtu. Kuko matradition zingine za Biblia kwenye mimi nasomaka, lakini mimi nasikia haitembei mzuri. Kuko matradition za Biblia zinasema seme ni kwa kila kiumbe. Sipinganaki na kile kitu, lakini mimi nawazaka kama matafsiri za malugha zote zenyewe ziliingiza kale kakitu. Habari njema haitangaziwe kwa kila kiumbe. Eske tuko pamoja? Juu ya nini? Hii miti ni viumbe, nyama nazo ni viumbe, kila kitu kenye kinaishi, hata miti nayo ni viumbe. Eske tuko na ujumbe wa kutangazia habari njema wanyama? Hapana, hatuna ile habari njema. Tuko na habari njema ya kutangazia mtu. Ile andiko ya Marko 16:15 nasema kila mtu irudilie fresh.
Amen. Akawaambia, twendeni katika dunia pia mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
Akawaambia katika dunia pia. Amen.
Amen.
Muhubiri habari njema kwa kila mtu bila ubaguzi, bila kulipisha. Andiko tumeandika kichwa maneno nasema bila fedha na bila malipo. Mtangaze habari njema bila malipo. Mungu wetu apewe sifa sana. Kila mtu na sisi tuko ndani. Kama tunaonekana mbele yake siku ya leo ni kwa sababu tuko watu, tunavaa mwili, tulisikia sauti ya kutangaza kwa habari njema tukaipokea. Esi unaweza tangazia hivyo habari njema itakuwa kuamini? Haiwezekani. Ni kusema ni habari njema kwa kila mtu. Aseme turudie pale kwa Isaya.
Amen. Isaya 5:5 mstari wake.
Aseme naye
Haya, kila mtu anayeona kiu muje kwa maji, naye asiye na fedha muje mununue na mule.
kwa maji. Amen. Amen.
Ndiyo, muje mununue mvinyo na maziwa.
Unaweza acha kwanza pale. Tungali pale ku verse ya kwanza.
Ndiyo.
Aseme kila mtu, aseme na yeyote, aseme anayeona kiu.
Buri wese afite inyota,
Gisi tunaonekana hapa tuko mapata hivi.
uko tubonetse hano uko tungana,
Tumekuya juu ya kiu yenye tuko nayo.
twazanywe
Kwa sababu neno la Mungu linasema heri mwenye iko na kiu na njaa ya haki. Tukamatie ile neno tuione ndani ya Mathayo 5:6.
hahirwa ufite inyota.
Mathayo 5 verse ya 6.
Mathayo 5 mstari wake ni wa 6. Inatuambia
Amen.
Matayo 5 ku murongo wa 6.
hivi. Amen. Heri wenye njaa na kiu kwa haki,
Hahirwa abafite inzara n'inyota by'ukuri,
maana wao watashibishwa.
Amen.
kuko bazahazwa.
Aseme heri wenye wako na njaa na kiu.
Ngo hahirwa abafite inyota n'inzara.
Wangapi wenye balikuya hapa na kiu na njaa ya haki?
Ni bangahe baza hano kubw'inyota n'inzara?
Tuinue vidole. Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha cyane.
Na neno la Mungu linasema ni heri.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo barahirwa.
Tuko heri kwa sababu tuko na ile njaa na kiu ya haki.
Turahirwa kuko dufite inzara n'inyota.
Kwa sababu kufika hapa siku ya leo ama kufika hapa yenyewe tunakuyaka kila siku, hatukuyake juu ya kitu kingine, tunakuyaka kusudi tuweze kubadilika, tukwenda maisha yenyewe yapendeza Mungu.
Kugera hano kuno munsi cyangwa se kuza hano ko tuzaga buri gihe, nta kindi kituzana, tuzanye no kugira ngo duhinduke tugire imibereho inezeza Imana.
Na kama unaweza kuwa unakuyaka hapa juu ya objective zingine, utagonga poto, utashindwa.
Ntabwo tuza kubera iyindi ntego. Uje n'iyindi ntego uzaba uruhiye ubusa, uzananirwa.
Lakini kama umekuya mbele ya Mungu kila siku juu ya kusema maisha yako ipendeze Mungu atakupokea na atakupatia ile kenye uko nacho kiu.
Ariko uje imbere z'Imana buri gihe Kugira ngo imibereho yawe inezeze Imana, Imana izakwakira kandi iguhe icyo wifuza.
Mungu apewe sifa.
Imana ihimbazwe.
Batu mingi wanapendaka bakuye bajiunge na kanisa, lakini kama tunakuyaka kusikiliza maneno ya Mungu, hatukuyake kujiunga na kanisa.
Abenshi bakunda kuza kwiyunga n'ikanisa, ariko iyo tuje kumva ijambo ry'Imana ntabwo tuje kwiyunga n'itorero, ahubwo tuza kugira ngo tubone agakiza.
Tunakuyaka kusudi tuweze kupata wokovu. Bamingi wanakuyaka wanasema, "Eh bwana, twende mukile kisomo kusudi siku ndakufaka nipatake wenye watanisindikizaka."
Benshi bazaga bati tuje muri kiriya gisomo kugira ngo umunsi nzapfa nzabona aho kumperekeza.
Lakini naamini wewe mwenyewe unaikala pale hauko na ile mipango ndani yako.
Ariko nizeye ko wowe wicaye aho ntabwo iyo niyo ntego muri wowe, ahubwo waje kugira ngo ubone agakiza mu bugingo bwawe.
Umekuya kusudi uweze kupata wokovu ndani ya maisha yako. Na Mungu mwenyewe amesema ndani ya Mathayo 5:6, anasema heri wenye wako na njaa na kiu ya haki, kwa maana wataweza kushibishwa.
Kandi Imana uvuze muri Matayo 5:6, aravuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota y'ukuri, kuko bazahazwa.
Na kila wakati yenye tunakusanyika mahali hapa, tunakulishwa kama maneno.
N'igihe duteranyira hano turishwa amajambo.
Jinsi miili yetu inakuwa na lazima ya chakula ya kimwili, na njoo vile nafsi zetu ziko na lazima ya chakula ya roho.
Uko iyi mibiri yacu yifuza ibyo kurya, niko n'ubugingo bwacu bushaka ibyo kurya by'umwuka.
Jinsi mwenye hakule chakula ya kimwili anakuwa iko naelekea kukufa, na mwenye hakule maneno ya roho nafsi yake inaelekea kukufa.
Utarya ibyo kurya by'umubiri aba agiye gupfa, n'utarya ijambo ry'umwuka aba ubugingo bwe buba bugiye kurimbuka.
Ndio maana kila wakati tunafikaka mahali hapa juu ya kusikiliza maneno ya Mungu kusudi tuweze kulindwa wazima, tuweze kuwa wazima katika roho zetu na nafsi zetu.
Nicyo gituma iyo tugeze hano kuza kumva amajambo y'Imana kugira ngo twitwe abazima, kugira ngo tube bazima mu myuka no mu mwoyo.
Lakini mwenye asikie maneno ya Mungu analinganishwa na mufu, kwa sababu bila maneno ya Mungu hatuko chochote.
Ariko utakize ijambo ry'Imana agereranywa n'umupfu. Iyo atari ijambo ry'Imana ntacyo tuba turi cyo.
Mungu wetu apewe sifa sana. Pengine manakuyaka kujiunga na kanisa, anakuya ni kijana, anasema ye Bwana, mimi niliona mwile kanisa kamusika fulani kalisha nipendeza, acha niende nijiunge mule kusudi zenye wataniona na mimi nimekuwa mshiriki, nitapata ule musika.
Imana yacu ihimbazwe. Abandi bakaza, akaza ari umusore, ati nje nabonye muri ririya torero agakobwa kanejeje, reka nje kwiyunga nabo kugira ngo nibambona ndi guterana nzabona uko mbona uriya mukobwa.
Na bapia kisha mupata, anatokaka narudia kwenye alikuwa, anasema kile nilikuwa natafuta nimekipata.
Akimara kumubona akavamo agasubira iyo yavuye, akavuga ngo icyo nashakaga nakibonye.
Na bamusika nabo ni vile vile. Inasemekaka ya kwamba bamusika hawana msimamo, kwa sababu bako na usemi ya kidunia yenyewe nasema seme kwenye mtoni inaenda na ndio kwenye majiwe inaendaka.
N'abakobwa nabo niko bameze, ngo abakobwa ntibagira umuhararo, bafite amajambo y'isi avuga ngo iyo amazi gagiye ngo niyo n'amabuye gashaga,
Aseme nikipendewa na mkiana mpagani, inaomba na mimi nikuwe mpagani kusudi nimupate.
ngo nkunzwe n'umusore w'umupagani nanjye bisaba ngo mbe umupagani kugira ngo mwibonere.
Lakini si hatuamini vile.
Ariko twe ntabwo ariko twizeye.
Mandoa za vile zenye zina watu wanaolewa mwile hali zinaendaka fikia kwenye zinabakata jasho.
Abantu bashaka muri ubwo buryo bigera igihe cyo bibatutubikanyije,
Huko mtoto wa Mungu naamini unaenda oa muhali ya kidunia, ule bibi mwenye maoa mwenye haamini.
kandi ukaba wizeye ukajya gushaka uw'isi. Uwo muntu washoje w'umutizera, Imana itakugirira ubuntu, Imana itakugirira impuhwe, azashikwa n'umusore kandi nawe azemera utyo,
Kama Mungu hakujie msaada, labda Mungu akujie msaada, kwa sababu kuko wengine anaweza vutiwa na kiana, anakubali vile, inakuwa njo njia yake yenye Mungu atakuya namuonesha, sema eh Bwana, ingawa ulikuwa unatafuta kiana, ona sasa kweli.
ikaba ariyo nzira ye. Imana ize kumwereka ngo niba ushaka umugabo noneho dore ukuri.
Sasa anaamini oserie. Ile ni bahati yenye iko ya kawaida.
Ubwo ni umugisha udasanzwe.
Ukishapata ule mwenye umeleta na anaamini ile kweli, ile ni bahati.
Ubonye uwo wazanye nawe yizeye ukuri, uba ugize umugisha.
Lakini pasipo ile, ukioa tofauti ya ukioa mwenye haamini, atakutosha makamasi, utalia.
Ariko atari ibyo, usohoje utizera azagufunisha imyira, uzarira.
Neema ya Mungu ndio itakutosha pale.
Imbabazi z'Imana nizo zizahagukura.
Mungu wetu apewe sifa sana, kwa sababu kiu yetu hailingani na faida za mwili.
Imana yacu ihimbazwe. Iruho ryacu ntabwo bikurikiranye n'inyungu z'umubiri.
Kiu yetu ni ile kiu yenye imesemeka ndani ya Mathayo kwamba ni kiu ya haki.
Inyota ivuzwe muri Matayo ni inyota y'ukuri.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihimbazwe.
Aseme na kiu muje kwa maji.
Ngo abafite inyota muze ku riba.
Tunajua na kuamini ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndio maji ya uzima.
Tuzi neza ko Yesu Kristo ariyo mazi y'ubugingo,
Ni maji yenye inamaliza kiu ya dhambi ndani yetu.
ni amazi arangiza iruho ry'ibyaha muri twe.
Kila mmoja anashuhudia maisha yenye alikuwa anaishi, lakini alipopokea Bwana wetu Yesu Kristo, kiu ya dhambi ikaisha.
Buri wese agahamiriza imibereho yabagamo. Akimara kwizera Yesu Kristo, iruho ry'icyaha rikaba rirarangiye.
Yesu Kristo ndio mwenye anamaliza kiu ya dhambi, na wakati yenye unakuya na kiu ya haki, atakutosha ile kiu ya dhambi, ubakie na ile kiu ya haki.
Yesu Kristo niwe urangiza inyota y'icyaha, kandi iyo ushatse ukuri aragukuramo inyota y'ibibi, aguhereza inyota y'ukuri.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Aseme Naye asiye na fedha muje mununue na mule.
Muze mugure kandi murye.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihimbazwe cyane.
Ndiyo, muje mununue mvinyo na maziwa.
Nico muze mugure vino n'amata.
Tunaweza sema kidogo juu ya mvinyo.
Katuvuge gakeya kubwa vino.
Tunajua kama mvinyo inaletaka furaha.
Tuzi ko vino izana umunezero.
Wakati yenye umeonja mvinyo unasikia furaha.
Igihe usogongeye kuri vino wumva umunezero.
Mvinyo ni kusema ni pombe.
Vino bisobanura ngo inzoga.
Ile mvinyo yenye tunatumiaka hapa kumeza ya Bwana, kulingana na amri ya Bwana wetu Yesu Kristo alisema tutumie ile mvinyo.
Vino yetu ukoresha ku meza y'Umwami, gukurikirana n'itegeko rya Yesu Kristo yavuze ngo tuzayikoreshe, igihe uyisogongeye
Saa yenye unaionjaka hako unasikia kuna changamuka,
wumva unezerewe, ukumva umunezero.
unasikia furaha. Ile inafananishwa na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ibyo biringanijwe n'ijambo ry'Imana.
Kila mara wakati yenye tunakuja mahali hapa, saa yenye tuko nasikia maneno ya Mungu inatuchangamusha, inakupatia furaha ya wokovu.
Igihe cyose tuje hano turi kumva amajambo y'Imana, biratunezeza, bikaguhereza umunezero w'agakiza.
Na saa yenye unasikia unaishi maneno ya Mungu bila kusukumwa.
Igihe uriho mu majambo y'Imana atari uguhatwa, Imana yacu ihimbazwe.
Mungu wetu apewe sifa sana. Tukisoma ndani ya Zaburi 34 shairi ya 8 inasema, onjeni,
Dusomye Zaburi 34 umurongo wa 8 ngo mwese nimuze, musogongere mwumve ko umwami wacu ari mwiza.
onjeni usikie jinsi Bwana wetu ni mwema. Na wewe hii maneno ukionja hako utasikia jinsi ni ya furaha sana, inakujaza furaha.
Aya majambo yasogongeye urumva ko ari ay'umunezero cyane, bikakuzuza umunezero.
Kama wanakwambia twende tukusanyike, unaenda kusanyika na furaha.
Bakubwira ngo tujye guterana, ukajya guterana n'umunezero.
Kama wanakwambia ishi hii maneno, ishi na jirani yako mzuri, unaishi na jirani yako mzuri kwa furaha.
Bakubwira ngo va muri aya majambo ube na mutahi wawe neza, ukabana na mutahi wawe n'umunezero.
Maneno ya Mungu inatuchangamusha.
Amajambo y'Imana aduha umunezero, nk'uko iyo wasogongeye vino biracamusha cyose wakora ukagikorana umunezero.
Sawa vile jinsi wakati umeonja mvinyo inakuchangamusha, chochote chenye utaweza kufanya utakifanya ndani ya furaha. Kuishi maneno ya Mungu.
Kubaho mu majambo y'Imana.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Hapa wamesema ka kitu kingine, aseme na maziwa,
Hano bavuze akandi kantu n'amata.
mukuye bila pesa,
Muzatara amafaranga, mwese abafite inyota muranywa amazi y'ubusa
benye muko na kiu mtakunywa maji bure. Aseme na mvinyo
na vino n'amata, hatari gushashura.
na maziwa bila malipo yoyote. Hii maziwa inafananishwa na maneno ya Mungu yenye inastahili watoto wachanga.
Aya mata agereranywa n'amajambo y'Imana akwiriye abana bato.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Utukamatie Isaya 66 verse ya 10.
Dufatire Isaya igice cya 66 umurongo wa 10.
66 verse ya 10. Nasema juu ya maziwa.
66 ku murongo wa 10 bivuga ku mata.
Mfurahie pamoja na Yerusalemu na mshangilie kwa ajili yake, ninyi wote ambao mnampenda.
Amen. Haleluya.
Munezerwe hamwe na Yerusalemu kandi mushime hamwe nayo mwese abayikunda.
Amen. Mshangilie pamoja naye kwa furaha,
Munezerwe nawe
ninyi wote ambao mnaomboleza kwa ajili yake.
mwese abarira kubwe.
Soma na 11.
Hamwe na 11.
11. Mupate kunyonya
Amen.
Mushobore konka
na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake,
no guhazwa n'amata yo guhumuriza kwe.
Amen.
mupate kukamua
Mushobore konka
na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake.
no kunezezwa ku bwinshi bw'imbabazi ze.
Amen. Mungu akubariki. Aseme mpate kunyonya.
Mushobore konka.
Wakati yenye tuko hapa, wakati tumekusanyika, tunakuwa tuko na nyonya kwa Bwana wetu.
Igihe duteranye tuba tuje konka ku mwami wacu.
Neno la Mungu linasema sema Mungu wetu ni Mungu mwenye kunyonyesha.
Kandi Bibiliya ivuga ngo Umwami Imana yacu ni Imana yonsa.
Jina lake El Shaddai.
Izina rye ni Elshadai, Imana ifite amabere, aronsa.
Mungu mwenye iko na maziwa, ananyonyeshaka. Na wakati yenyewe unanyonya kwa maziwa yake, unafurahi sana.
Kandi iyo wonsa ku mabere ye uranezerwa.
Mjiulize, wakati yenyewe mtoto yuko kifua ya mama yake, furaha gani yenye anakuwa iko nayo?
Ibaze igihe umwana ari ku gitsina cya nyina, aba afite umunezero ungana ute?
Na sisi tunanyonyeshewa kupitia huduma tano ambazo Mungu aliweza kutupatia
Natwe turonswa kunyurira mu mpande itanu z'Imana yaduhaye.
ndani ya Efeso
Umwuka.
Na wakati yeye anatafuta kutukulisha maneno ya Roho, anapitia ndani ya zile huduma.
Kandi igihe ashaka guhisha amajambo y'umwuka anyurira muri izo mpano.
Tukamatie na ile andiko ya Waefeso sura 4:11. Tusome zile huduma ambazo zinanionyeshaka
Dufatire Abefeso 4:11.
kanisa la Bwana.
Waefeso sura 4 mstari wake ni wa 11.
4:11.
Abefeso 4 umurongo wa 11.
Ndiyo. Naye alitoa wengine kuwa mitume
Nawe yahaye bamwe
Alitoa wengine kuwa mitume. Zawadi huduma ya mtume
impano y'intumwa, iryo ni ibere rimwe.
ile ni liziba moya. Wakati mtume anafika hapa anahubiri habari njema kulingana na utume, tunasema tunarudia tunafurahi.
Ikintu intumwa igeze hano akabwiriza ubutumwa bwiza anyuze mu mpano y'intumwa, turanezerwa.
Ile ni liziba moya ya Mungu wetu.
Iryo ni ibere rimwe ry'Imana yacu.
Amen.
Twende.
Na wengine kuwa kama manabii.
Na wengine kuwa kama manabii, ile nayo ni liziba nyingine ya pili.
N'abandi kuba abahanuzi, iryo ni ryo ibere rya kabiri.
Ndiyo. Na wengine kuwa kama wahubiri wa habari njema,
Wengine kuwa kama wahubiri wa habari njema, maevangeliste, ile ni ya tatu.
N'abandi kuba ababwirizabutumwa bwiza, iryo ni ibere rya gatatu.
na wengine kuwa kama wachungaji na walimu.
Amen.
Amen.
Wachungaji pia walimu.
Amen.
N'abandi kuba abashumba hamwe n'abigisha.
Hii neno wachungaji, ulimwengu wa kimadhehebu,
Abashumba isi yo,
sie wote, kwa sababu kule ndio tulitokeaka, tulishakuwa na usemi yote moya.
kuko twese ariyo twavuye, twavukize mu mvugo yabo.
Mwenye anasimamia kanisa
Uhagarika itorero,
kudunia yote ilishakuwa na usemi moya kusema
isi yose yagize imvugo imwe ivuga ngo uhagarika itorero ni pasiteri.
mwenye anasimamia kanisa ndio pastor. Lakini usemi ya Biblia hii pastor, mchungaji, ni huduma.
Ariko mu mvugo ya Bibiliya, uno umushumba ni impano.
Anaweza kuwa ndio msimamizi wa kanisa, ni mzee wetu wa kanisa, lakini hana ile huduma ya pastor.
Ashobora kuba ari umuntu w'itorero ariko adafite impano yo gushumba.
Anaweza kuwa nayo ama asikuwe nayo, kwa sababu hii huduma ya pastor
Ashobora kuba na yo cyangwa ntabe na yo, kuko impano yo gushumba ni impano ni imwe muri za mpano itanu.
ni huduma yenye iko mzile huduma tano, lakini mwenyewe anasimamia kanisa,
Ariko abahagarariye itorero bo,
usemi ya Biblia inasema kama ni wazee, ni wazee.
imvugo ya Bibiliya ivuga ko ari abakambwe, ni abasaza.
Lakini mwenyewe iko na huduma ya pastor ni mwenye anahudumia watoto ya Mungu.
Ariko ufite impano y'ubushumba ni ufite impano
Mungu alimpatia namna ya kuhubiri, mahubiri yenye yakusanya watu.
Imana yamuhaye uburyo bwo kubwiriza, ubutumwa bwo gutunganya abantu.
Ule mwenye iko na huduma ya pastor
Ufite impano y'ubushumba
akifika kwa mfano kanisa yenye ilishabomoka, wakati yenye anatangaza habari njema kupitia kinywa chake ndani ya huduma yenye Mungu alitia ndani yake, watu yote watarudia wanasema Mungu apewe sifa.
ageze mu itorero ryasenye, igihe avuze ubutumwa binyuze mu kanwa ke, abantu bose baragaruka bavuga ngo Imana ihimbazwe, kuko ikintu Imana yashyize muri we.
Ni kitu chenye Mungu alitia ndani yake. Lakini mwenyewe ni msimamizi wa kanisa, sasa tulikuwa na mzee yetu.
Ariko uhagarariye itorero we ni umusaza.
Usemi ya Biblia inasema ni mzee.
Bibiliya ikavuga ngo ni umusaza.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Hizi huduma tano ndio zinanionyesha kanisa.
Izi mpano itanu nizo zonse itorero.
Kwa wale wenye wako na kiu na haki ya njaa na ya haki.
Kuri ba bandi bafite inyota n'inzara y'ukuri.
Na ndio maana kila wakati tunapokusanyika mahali hapa,
Nicyo gituma buri gihe iyo duteranye hano ntabwo twasubirayo ubusa.
hakuna siku yenye tunaweza rudia bure. Kila siku tunakulaka, tunanyonya, tunakunywa mvinyo, tunashiba na tunatoka hapa tunashangilia.
Buri gihe turarya, tukonka, tukanywa vino, tugahazwa, tukava hano turi kwishima.
Na wakati yenye tuko nakula tunaendelea kukomaa, kwa sababu sie wote hatuwezi nyonyea limoya, kwa sababu kuko wenyewe wangali watoto wachanga, kuko wenyewe wanakomala kidogo, kuko wengine ni wazee.
Kandi igihe turi kurya dukomeza gukura, kuko twese ntitwakongera rimwe. Hari abakiri abana batoya, hari abakuzeho gake, harimo n'abasaza.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe cyane.
Na wakati yenyewe unakusanyika, Mungu anakupatiaga chakula yako mkiwango yenye yeye peke anakujua.
Kandi igihe uteranye, Imana iguha ibyo kurya byawe nk'uko we akuzi mu gihe tugezemo.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana ihimbazwe.
Ndiyo. Tukamatie vile vile Yohane 7 uanze kwa 37.
Dufatire Yohana 7 umurongo wa 37.
Yohane sura 7:37.
Yohana 7 umurongo wa 37.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu,
Nuko ku munsi wa nyuma wa munsi mukuru w'ubukwe,
Yesu akasimama akapaza sauti Yake akisema,
Yesu arahagarara aravuga ati:
Akasema.
mtu akiona kiu aje kwangu
Amen.
umuntu niyumva inyota naze iwanjye anywe.
anywe. Yeye anayeamini mimi, kama maandiko yalivyosema,
Uwo uzanyizera nk'uko ibyanditswe bivuga,
mito ya maji ya uzima itatoka tumbo lake.
Amen.
imigezi y'amazi y'ubugingo azahinduka muri we.
Rudia pale kumwanzo.
Subiraho kutandikwa.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya karamu,
Nuko
Ilikuwa ni siku yenye ilikuwa ya karamu, Yesu alikuwa yuko mule ndani.
wari umunsi w'ubukwe, Yesu nawe arimo.
Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
Akasema nini?
Yesu avuga iki?
mtu akiona kiu aje kwangu anywe.
Mtu mwenye anaona kiu akuje kwa Yesu akunywe.
Uwese urumva inyota ajya kuri Yesu anywe.
Eske tuko nakunywa?
Ese turi kunywa?
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe cyane.
Yesu ndio maji ya uzima.
Yesu niwe mazi y'ubugingo.
Yeyote mwenye anakuja kwake hataona kiu tena.
Wese uziwe ntabwo azongera kubona inyota.
Kumbuka wakati yeye alikutana na mwanamke Msamaria kwa kisima, akamwambia aseme yeye ndio maji ya uzima.
Ibuka igihe yahuye na wa mugore w'Umusamariya kuri rya riba, aramubwira ati: niwe mazi y'ubugingo.
Aseme yeye maji ya uzima ukiikunywa hapo hautaona kiu tena.
Ngo ayo mazi y'ubugingo nuyanywaho ntabwo uzongera kugira inyota.
Yesu ndio ile maji ya uzima.
Yesu niwe ya mazi y'ubugingo.
Na wakati yenyewe ilikuwa katika makutano, akasema kila mtu mwenye iko na kiu aje kwangu akunywe.
Kandi igihe yari ari mu mukumbi, ngo buri muntu ufite inyota naze iwanjye anywe.
Ile siku haikuwa haimaanisha kwamba ile siku alikuwa amekuwa na mitungi tena, sababu alizidisha divai ama hakukuwa na maboksi za upetoni za kukunyisha watu.
Nta n'ukuvuga ngo yari yongeye kugira ibibindi by'amazi ya divayi cyangwa se amabogisi za zo kunywesha abantu,
Alikuwa anawatangazia ya kwamba yeye ndio maneno yake ndio maji ya uzima.
ahubwo yari ari kubamenyesha ko ari we ijambo ry'ubugingo.
Soma 38.
Soma kuri 38.
Amen. Yeye anayeamini mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji ya uzima itatoka tumbo lake.
Amen.
Uzanyizera
Yeyote mwenye atamwamini Yesu sawa sawa jinsi maneno ya Mungu inasema, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani ya tumbo lake.
wese uzizera Yesu, nk'uko amajambo y'Imana avuga, imigezi y'amazi y'ubugingo azahinduka muri we.
Ni kusema ukiamini neno la Mungu sawa jinsi Biblia inasema,
Uwizeye ijambo ry'Imana niko Bibiliya ivuga,
bila kuamini neno la Mungu sawa sawa jinsi na akili za wanadamu, unaamini sawa sawa jinsi maandiko inasema,
atari ukwizera ijambo ry'Imana n'ubwenge bw'abantu, ahubwo ukizera nk'uko ibyanditswe bivuga.
mito ya maji ya uzima itabubujika ndani ya tumbo lako.
Imigezi y'amazi y'ubugingo azahinduka muri wowe.
Haiko kusema utakuwa unatembea na huko na mwaga maji barabara.
Si ukuvuga ngo uragenda uri gusuka amazi mu barabara,
Hapana, manake vyenyewe vitatoka ndani yako.
ahubwo amajambo azava muri we,
Mwenye atakuwa karibu na wewe, maisha yako itapendeza watu.
uzaba uri hafi nawe, imibereho yawe izanezeza abantu,
Ndani yako mtatoka matunda yenye ni ya uzima.
uzabyara amatunda mazima.
Mazungumzo yako haitakuwa ya kukwaza dada wala kukwaza ndugu, lakini itakuwa maneno ya faraja, kwa sababu uliamini ule mwenye ndio maji ya uzima, na uliikunywa hapo, ni sharti ndani yako kutoke vitu vizuri.
Ibiganiro byawe ntabwo azaba ayo gusitaza mushiki wawe cyangwa mwene data, ahubwo azaba amajambo yo guhumuriza, kuko ari amazi y'ubugingo kandi wayanyoyeho ntibisaba ngo muri wowe havemo ibintu byiza.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Tuendelee na ile andiko.
Dukomeze n'iyo nyandiko.
Amen. Neno hili alisema juu ya Roho ambaye wale wenye kuamini watampokea.
Haleluya. Ni kusema alikuwa anasema hili neno juu ya Roho Mtakatifu.
Iri jambo yavugaga
Amen.
Maana ni kusema wakati mnasikia maneno ya Mungu na hii maneno inasindikiziwa na Roho,
yarivugaga ku Mwuka Wera. Iyo twumvishe amajambo y'Imana, aya majambo akaba aherekejwe n'Umwuka,
na Roho yenyewe inasindikiza maneno ya Mungu, haiko roho ingine isipokuwa Roho Mtakatifu.
kandi amajambo Umwuka uherekeza amajambo y'Imana ntabwo ari uwundi mwuka, ahubwo ni Umwuka Wera.
Kama ndani yako uko na Roho Mtakatifu, ndani yako mtatoka uzima,
Muri wowe ufite Umwuka Wera, muri wowe hazavamo ubugingo,
Amen.
ndani yako mtatoka faraja kwa watu.
muri wowe hazavamo ubuhumurizo ku bantu.
Wewe mwenyewe umejaa na Roho Mtakatifu, unaweza kutana kwenye kuko shida,
Wowe wuzuye Umwuka Wera, wasanga hari ibibazo,
ahadi za Mungu zinaenda pamoja na wewe.
amasezerano y'Imana akaba kandi hamwe nawe,
Ulipewa hata haki ya kuweka mikono juu ya wagonjwa kuombea na wanapona.
kuko wahawe isezerano ryo gushyira ibiganza ku barwayi bagakira.
Ile ni uzima kupitia imani ile tunaamini.
Ibyo ni ijambo twizeye.
Wakati unaishi maisha yenye kila mtu anasema hapa tunaweza iga huyu juu tunajua anaishi mzuri.
Igihe uri mu mibereho yatuma abantu bavuga ngo reka turabona uriya kuko ari mu buzima bumeze.
Ile ni maji yenye imetoka ndani ya tumbo lako.
Iyo
Ile ni maji yenye imetoka ndani yako.
ntabwo ni amazi gazaba gavuye.
Ugabana na mutahi wawe umubona uzahurira, ukagera igihe nawe uvuga
Inafika wakati yenye unasema ewa ninakuya kwa mgeni kwako.
nzaza kukubera umushyitsi.
Juu ile maisha yenyewe namuoneshaka kila siku na kutafuta kukosa na ikosa.
Kubera imibereho mwerekaga yamushaka akakibura, bigatuma avuga reka nanjye njye kureba aho uteraniraga
Anasema mimi nataka niende ona kwenye unakusanyikiaka, kusudi nione kitu gani mnasikiaka kule, na mie na muda mimi naweza kuishi sawa jinsi mnaishi.
kugira ngo numve nawe icyo mwumvagayo, nanjye ahari nabaho nk'uko muriho.
Amen. Mungu atapewa sifa sana.
Imana yacu ihimbaze cyane.
Ile ni maji ya uzima yenye Mungu aliahidi ya kwamba itatoka ndani ya tumbo letu, lakini wakati ndani yako unaweza toka vitu vyenye vinasukuma watu mbali ya Kristo, au yaonja kwa ile maji, au yakunya kuile maji ya uzima, hauna Kristo ndani yako, hauna Roho wa Mungu ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu akijaa ndani yako ni sharti ndani yako mtatoka maneno yenye nashuhudia kama uko na Roho wa Mungu ndani yako.
Ayo ni amazi y'ubugingo yo Imana yasezeranyije ngo azava mu nda zacu, ariko muri wowe havamo ibintu bisunika abantu kure, ubutari wasogongera kuri ayo mazi, ubutari wanywa ku mazi y'ubugingo, udafite Kristo muri wowe, udafite umwuka w'Imana muri wowe, kuko umwuka w'Imana yuzuye muri wowe, muri wowe hazavamo amajambo ahamiriza yuko ufite umwuka wera.
Bwana Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbaze.
Alikuwa yuko nasema hii maneno aseme sababu, soma ile 39 neno hili.
Yavugaga aya majambo kuko soma kuri 39.
Neno hili alisema juu ya Roho ambaye wale wenye kuamini watampokea, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajakuja bado, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa bado.
Amen. Wakati Yesu alipotukuzwa akaahidi ya kwamba mimi naenda natuma msaidizi.
Icyo Yesu yamaze kwezwa asezeranya yuko ndagiye ariko nzohereza umufasha.
Wakati yenye Roho ya Mungu inadumu ndani yetu,
Icyo umwuka w'Imana ari muri twe,
chochote chenye tunaweza taka kusema, kama ni kuombea wagonjwa, kama ni kuishi maneno ya Mungu yenyewe inampendeza, hatutasukumwa, lakini Roho ya Mungu ambaye anakaa ndani yetu atatuongoza namna gani tutaweza kuishi.
icyo twashaka kuvuga ari ugusabira abarwayi, ari ukubaha amajambo y'Imana amunezeza, atari uguhatwa, ahubwo umwuka w'Imana uri muri twe azatuyobora mu buryo dushobora kubaho.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbaze.
Utukamatie vile Petro wa kwanza,
Mudufatire Petero ya mbere,
Petro wa kwanza 2:2.
Petero ya mbere igice cya kabiri umurongo wa 2.
2:2. Kama watoto wachanga wanaozaliwa sasa, mnatamani maziwa ya Roho yasiyo ya udanganyifu, mupate kukua nayo hata wokovu.
Amen. Amen.
Nk'abana bato bavutse vuba, mukwiriye amata kugira ngo mushobore kubaho.
Aseme sasa vile watoto wadogo
Nk'abana bato mukwiriye amata,
tunastahili maziwa. Sasa tumetoka kuzungumza,
nk'uko tumaze kuvuga.
kama uko mtoto mchanga, tega masikio kwa maneno ya Mungu ambayo ni maziwa ya Roho, itakupatia kukomala, na wakati utakuwa mtu mkubwa utaanza kusikia maneno ya nguvu ya kukujenga, kwa sababu mtu akomalake juu ya kunyonya tu.
Niba uri umwana muto, shyira amatwi yawe ku majambo y'Imana, ariyo mata y'umwuka, biraguha gukura. Kandi icyo uzaba umuntu mukuru, uzatangira kumva amajambo akomeye yo kubaka. Ntabwo umuntu yakura konka gusa.
Mtoto anazaliwaka ananyonya, inafikaka wakati anaachishwa maziwa, anaanza kula chakula ya teketeke mpaka wakati yenye atakula chakula kigumu, mpaka wakati yenye ataanza kupekenya na mfupa, anakula ile mafuta yenye iko ndani ya mfupa.
Umwana iyo avutse aronka, ariko byagera igihe akava ku mabere, agatangira kurya ibyo kurya byoroshye, kugeza igihe azarya ibyo kurya bikomeye, akagera igihe cyatangira guhekenya n'igufa, akumva uburyohe bubaga mu gufa.
Ya lazima ni kutegea masikio maneno ya Mungu, vingine vyote vitajileta.
Icyangombwa tegera ugutwi amajambo y'Imana, ibindi byose birakomeza kwizana.
Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Imana ihimbazwe cyane.
Tunarudia pale kwa Isaya, ndio kwenye tuko naendelea, Isaya 55.
Atugaruke muri Isaya, aho ni ho turakomeza kuri Isaya 55.
Sekaseke.
Kwenye tulikuwa tunafika, anza kuverse ya pili. Okay. Hatuyamaliza ile ya kwanza.
Ndiyo.
Aseme ndiyo muje, twende.
Ndiyo muje mununue mvinyo na maziwa pasipo fedha na pasipo bei.
Amen.
Noneho ahatari isente,
Pasipo pesa na pasipo bei.
Amen.
hatari n'ikiguzi, Imana ihimbazwe, hatari gushashura.
Mungu wetu apewe sifa sana. Bila malipo. Lakini kule kwenye tulikuwaka, kule kumadhehebu wanaushisha.
Ariko iriya yo twabaga, iriya ku madini, bo baragurisha,
Bamekuwa make watu ni wakuushisha maneno ya Mungu.
nabo kugurisha amajambo y'Imana.
Japo neno la Mungu linasema
Hano ijambo ry'Imana rivuga twahawe ubusa kandi natwe dutangira ubusa.
tulipewa bure na tutoe bure. Mungu wetu apewe sifa sana.
Ndiyo.
Utukamatie Mathayo 10.
Dufatire Matayo 10,
Mathayo 10:7 na 8.
Matayo umurongo wa 10 ku murongo wa mirongo
Mstari wa 7 na wa 8.
umurongo wa 7 n'uwa 8.
Na mkikwenda
Ule ni Yesu alikuwa yuko anatuma mitume wake.
Uwo ni Yesu ari kohereza abigishwa be.
Na mkikwenda
hubirini mkisema,
mkisema nini?
Mubwirize muvuga muti:
ufalme wa mbinguni ni karibu.
Amen.
ubwami bw'Imana buregereje.
Eske mnaamini kama ufalme wa mbinguni uko karibu?
Ese mwizeye ko ubwami bw'Imana bwegereje?
Amen.
Tulikuwa tuko tunazungumza vile siku ya tano.
Twaganiriye gutyo kuwa gatanu.
Asa wokovu wetu unatukaribia sana
Amen.
Agakiza kacu katwegereye cyane kuruta icyo twe twakiriye.
kushinda wakati yenye tuliamini. Maana wokovu uko karibu na sie.
Ubu agakiza kari hafi yacu.
Na Yesu akasema wakati mtaenda kuhubiri habari njema,
Yesu nawe aravuga ati: nimujya kubwiriza ubutumwa bwiza, muvuge ko ubwami bw'Imana bwegereje.
mseme ufalme wa Mungu uko karibu. Ilisemekana wakati yenyewe Yesu alikuwa angali hai.
Ibyo byavuzwe Yesu akiri muzima.
Sasa mjiulize kama leo tunaweza sema ufalme wa Mungu iko karibu namna gani?
None twibaze se buno bwegereje ute?
Maana tunaweza sema ufalme wa mbinguni iko pembeni yetu,
Twavuga ko ubwami bw'Imana buri iruhande rwacu,
iko karibu na sie kushindia wakati yenyewe neno liliandikwa.
buri hafi yacu kuruta ijambo ryandikiwe.
Maana tuko karibu, karibu tena karibu.
Ni ukuvuga ko turi hafi, hafi kandi hafi.
Twende.
Amen.
Dukomeze.
8.
Munani.
Ponyesheni wagonjwa,
Muponye wagonjwa.
Mukize abarwayi,
fufueni wafu,
Mufufule na wafu.
muzure n'abapfuye,
safisheni wakoma,
Musafishe na wakoma.
munezeze ababembe,
Mweze abe.
mweze.
mweze ababembe,
Matakasi.
Amen. Toweni pepo wachafu,
Mfukuze na mapepo wachafu.
mwirukane abadayimoni.
mlipokea bure, toweni bure.
Amen.
Mwakiriye ku busa, namwe mutangire ubusa.
Amen.
Wakati yenyewe neno la Mungu, Yesu alituma mtume wake.
Igihe Yesu yoherezaga abigishwa be,
Wenye mko naambia watu jinsi ufalme wa mbinguni unakaribia.
mugende muri kubwira abantu ko ubwami bw'Imana bwegereje,
Na sasa mtawatangazia ile habari njema vile.
kandi igihe murababwira ubwo butumwa bwiza,
Mponyeshe wagonjwa, mfufue wafu, mtakase wakoma.
mubakirize abarwayi, muzure n'abapfu, mweze n'ababembe.
Ile matendo yote ni mamlaka yenye Mungu alipatia mitume.
Ubwo bwose ni ubushobozi Imana yahaye intumwa.
Na kumwisho anasema vyote vyenye mtafanya muvifanye kwa bure, kwa sababu mlipewa bure na nyie mtowe bure.
Hanyuma akavuga ngo byose muzakora mubikorere ku busa, kuko namwe mubiherewe ubusa, namwe mutangire ubusa.
Lakini kule kwenye tulikuwaka, kusudi uweze kupata ubatizo, inaomba uanze tiliwa ndani ya kipindi, bakwambie tu uko mafundisho ya Bulomba, ijapokuwa Bulomba habuna nafasi ndani ya Biblia.
Ariko iriya twabaga kugira ngo ubatizwe bisaba ngo umanze washyirwa mu gice, bakubwire ngo uri mu kwigisha uburomba, kandi uburomba muri Bibiliya butarimo.
Banakwambia naomba uanze lima mashamba ulimie pasteur,
Ngo umanza waje guhingira pasiteri, muri Bibiliya ntabwo birimo.
havina nafasi ndani ya Biblia. Nilishangala wakati moya kwenye mtandao mimi naona mtu yuko na ubiri,
Natangajwe n'igihe kimwe ku WhatsApp mbona umuntu uri kubwiriza,
nikawaza akose ni komedi.
aho ngira ngo hari umunyamwete ari kuvuga ngo
Anasema, anasimama mbele ya mtu anamwambia, weye niko naona weye jamaa yako ilikutowaka, balishalipa franga ota kubafumu kusudi bakufanye mubaya.
agahagarara imbere z'umuntu akamubwira ati: weho ndi kubona wowe umuryango wawe gwaragutanze, batanze amafaranga runaka ku bapfumu kugira ngo bakugire nabi.
Sasa mimi niko naona kusudi ile roho ya shetani kutoke kwenye walikusukumiaka, bali kulipakako franga ota.
Nanjye ndi kureba kugira ngo umwuka wa Satani bukuveho ubwo bagusindikiye, bagushashuye sente runaka,
Aseme na wewe tafuta zile franga zapata zenye balilipaka kule, usinipatie, uzilete kwa Bwana.
nawe shaka sente zingana n'izo bagutanzeho uzinzanire uzishyire kwa Mana, ni ho Imana irakubohora.
Aseme kisha njoo Mungu atakufungua. Nikasema huyu ni escroc.
Ndavuga ngo uyu ni umujura.
Eske ajue hii andiko?
Ese iki cyanditswe ntakizi?
Eske hauyasikiaka cha vile mtu anakuya sema na kuletea unabii, anakutabiria, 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 akisha kuletea unabii, akuletea boga, anakwambia ninaomba ufanye hivi, ulipe sadaka fulani, aseme kusudi mtumishi wa Mungu akuombee.
Ntabwo yakumviye inyandiko. Umuntu akaza ngo araja kuguhanurira, akaguhanurira, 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 amaze kugukanga, kugutinyisha, akakubwira ngo noneho kora gutya, ushashura sadaka runaka kugira ngo umukozi w'Imana agusabire.
Bale ni bamwizi, bale ni bakidnapper benye bako napoteza watoto ya Mungu.
Abo ni abajura, abo ni abajura bari kubuza abana b'Imana.
Andiko linasema kama mtaweza kuponesha wagonjwa, turudie kule verse ya 8.
Inyandiko iri kuvuga nimukiza abarwayi,
Ponyesheni wagonjwa,
kadusubire kuri uwo murongo wa 8.
Amen.
fufueni wafu.
Nimukiza abarwayi, muzure n'abapfu.
Leo mtu mwenye anaweza simama, anakutana mtu maiti mwenye Kufa,
None umuntu wahagarara Akazana n'intumbi yapfuye bakamuzura.
anamfufua. Mujiuliza, taomba sadaka yapata kadi leo.
Mwibaze yashaba isente zingana gute?
Mwenye iko nasema maisha yako inafungiwa quelque part kusudi ifunguliwe ulipe gharama fulani.
Ari ukuvuga ngo imibereho yawe ibohewe ahantu runaka kugira ngo ibohorwe, manza washishura ifaranga.
Sasa akifufua mtu itakuwa namna gani?
None akijije umupfu we byagenze ute?
Unaweza uzisha na parcel.
Wagurisha n'iporoti.
Lakini neno la Mungu nasema mlipewa bure, mtoe bure.
Ariko ijambo ry'Imana ngo mwahawe ubusa, namwe mutangire ubusa.
Aseme fufueni wafu, safisheni wakoma, toweni pepo wachafu.
Muzure abapfu, mweze ababembe, mwirukane abadayimoni.
Mulipokea bure, toweni bure, ni bila malipo.
Mwakiriye ku busa, namwe mutangire ubusa. Nta gushashura kuhari.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Utatukamatia vile vile Ufunuo,
Ufatire Ibyahishuwe,
Ufunuo 22
Ibyahishuwe 22,
verse ya 17.
umurongo wa 15 na 7, 17.
17. Na Roho na bibi harusi wanasema kuja.
Amen.
Umwuka n'umugeni baravuga ngo ngwino.
Naye mwenye kusikia aseme kuja.
Amen.
N'uwumva nawe avuge ngo ngwino.
Njo wakati yenye tunapaswa sema vile.
Amen.
Kino ni igihe cyo kuvuga dutyo.
Leo kuko mtu mwenye banaweza ambia,
None hari umuntu babwira,
mfano sawa vile batu wenye bako natafa mariage,
nk'uko abantu bashaka gukora mariage,
kale kakitu kanabavamiaka sana. Musika mwenye anatalunga mariage na kiana,
umukobwa ushaka kurunga hamwe n'umusore,
ukimwambia aseme kuko tukio yenye itazuia ile mariage yake, anasemaka hapana.
ubabwire ngo hari ikirabuza ubwo bukwe, bavuga ngo ntibishoboka
Na ni kugumu mtu mwenye anatafuta fa mariage mwambie Yesu iko natafuta kukuya,
kandi birakomeye. Umuntu ushaka gukora mariage umubwiye ngo Yesu yenda kuza,
mkinywa yake anaweza fikia kusema sema hapana, kunyakuliwa njoo ya maana, lakini ndani yake anaweza kuwa iko nasema
yavuga ngo kuzamurwa ni iby'ingenzi, ariko muri we ari kuvuga ngo
kama Yesu unaweza kuya, ungojee kwanza nianze fanya mariage.
Yesu niba waza reka manze narunga.
Mimi nasema bongo, sawa vile mwanadamu anaweza fikia kusema cha vile shumie mumasiki yangu nishakisikia mwenye alisemaka vile, aseme kama Yesu atakuya vraiment angetuhurumia basi sie bamusika
Ndabesha? Nk'umuntu yagera aho kuvuga ibyo, kuko bukiye mu matwi yanjye nigeze kubyumva ngo Yesu niba araza, ariko abanza twihanganiye twebwe abakobwa tubanze twarongorwa,
tuanze olewa kwanza na kiana naye vile.
n'umusore nawe gutyo.
Mungu ungetusaidia au tuende mwakati yenye tukwamo leo.
Imana wari uradufasha, ndetse tujye mu gihe turimo muno.
Unaweza kuwa uko na dossier, balishatosha programu yako ya kupanda ndege, kisha mhubiri anasimama hapa anasema aseme ba ndugu, Yesu Kristo iko nakuya,
Waba ufite idosiye, wamaze kubona umugambi wo gutemba inyoni, umubwiriza akavuga ngo Yesu Kristo araje,
siyuwe kama tafanya deju.
sinzi niba arakora n'iminsi ibiri.
Ule mwenye anavara mwili mwenye iko na dossier ataenda kesho yake, muro yake anasema Mungu sungengoya kwanza omwe niende mbinguni na nimefika kwanza mwile raha yenyewe nilikuwa nataendea.
Uwo wambaye umubiri ufite dosiye ushaka kugenda ejo bundi, mu mutima yavuga ati Imana waba urinze, ariko wareka nkabanza nagera mu buriya munezero ndi kujamo.
Ule ni mwanadamu, mnaweza sema hapana, niko nasema bongo.
Uwe ni umunyamubiri, yavuga ati apoya ngo ndikubesha.
Sawa vile wenyewe unavala mwili unaweza fikia kusema cha vile.
Uwambaye umubiri yagera aho kuvuga ibyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe kandi dukomeze n'iyo nyandiko.
Twende na ile andiko.
Amen. Na Roho na bibi harusi wanasema kuja.
Kuja
Umwuka n'umugeni bari kuvuga ngo ngwino.
inaomba tufikie wakati yenye maisha yetu ayo peke bila kusema mkinywa yetu ifikie kusema Bwana ukuje.
Bisaba ngo tugere mu gihe cy'imibereho yacu, iyo yonyine atari no kuvugisha umunwa, bigeraho kuvuga Mwami ngwino,
Amen.
Unajikuta uko tayari, ingawa madhaifu nezi inakupiga, lakini ndani yako susi yako haiko ya kubakia hapa milele.
ugasanga wamaze kwitegura, nubwo ibigeragezo biri kuguteganya, ariko muri wowe icyifuzo cyawe ntabwo ari icyo kuba hano iteka.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Inaomba tujisikie hemo ndani yetu ya kwamba hatuko bakaaji wa hapa, tujue kama tuko na kwetu.
Bisaba ngo twiyumvemo ko tutaraba hano, ahubwo tumenye ko dufite iwacu.
Kwetu haiko Kongo wala hapa Uganda wala Amerika wala Bulaya, lakini kwetu ni mbinguni.
Iwacu ntabwo ari Kongo cyangwa se hano Uganda cyangwa se Amerika cyangwa se Buraya, ahubwo iwacu ni mu ijuru.
Tunapaswa kuwa na hamu ya kurudia kwetu, na hii mili yenye tunavala inatutenga na ile hali ya kwenye tulikuwaka, lakini tuko ndani ya vita.
Dukwiye kugira amatsiko yo gusubira iwacu, kandi iyi mibiri twambaye idutandukanye n'iyo mibereho yo twari turimo, ariko bisaba ngo tuneshe uyu mubiri, kandi Imana ishaka ngo dukubitwe muri uyu mubiri kugira ngo twibuke iwacu,
Inaomba tushinde hii mwili, na Mungu iko napenda tupigwe ndani ya hii mwili kusudi tukumbuke kwetu, tufikie wakati yenye tutasema Mungu tumechoka, tutimizie ile ahadi yako.
tugere mu gihe tuvuga ati Imana turarushye, dusohoreze amasezerano.
Sasa wana wa Israeli walikuwa ndani ya utumwa, wakati yote walikuwa bangali wanafurahia utumwa, wakati yote walikuwa Furahia maneno yenyewe iko napitika ndani ya utumwa, hawangepata ukombozi.
Nk'uko abana b'Isirayeli bari mu buretwa, igihe bari Mu buretwa. Igihe bari banezerewe ibiri gukorera mu buretwa, ntabwo bari babonye umuyobozi.
Lakini na sie vile vile Bwana wetu Yesu Kristo hawezi kuya kututwala wakati na ndani yetu hatuyalia tuseme Seigneur, utusaidie, tumechokea hapa.
Natwe Umwami wacu Yesu Kristo ntiyaja kutujana igihe muri twe tutari twarira tukuvuga ngo: "Mwami, dufashe, turuhiye hano."
Wakati sie wote tutalia kwa sauti moya ya kusema ututoshe kuhii masumbuko, atakuya.
Igihe twese turaririra ijwi rimwe, udukize iyi miruho, Yesu araza.
Hata leo mnaweza lia, mimi nasema niko kuko wakati yenyewe mnaweza panda muhali yenyewe Mungu amenijalia, mimi naingia muhali ya kulia nirudie kwetu.
Nanjye nageramo nkagera mu kirere cyo kuvuga ngo kurira ngo njye iwacu, ariko ntibagiwe ko hari undi utari wabatizwa, utari wagera nawe uri mu mugambi wo bucunguzi, kugira ngo iyo icyo cyifuzo cyo kujya iwacu kize kidufatire rimwe, twese tugendere hamwe ku ijwi rimwe: "Udufashe, udukure mu uyu mubabaro."
Lakini usisahau kama kuko mwingine mwenye hayabatiziwa, mwenye iko mipango ya ukombozi, naye ilifo Mungu amulete kusudi ile hamu ya kusema turudie kwetu ikuye itukamatie limoya, tusemee limoya kwa sauti moya kusema utusaidie, ututoshe muita. Mimi naweza kuwa niko mwacho vile, lakini niko na ndugu yangu au dada yangu ni mdhaifu, au ndugu yangu dada yangu yeye iko tayari usiku na mchana iko nalia, Mungu tusaidie, ututoshe mahali hapa, lakini mie ningali na udhaifu, inaomba uningoye mie mdhaifu mpaka sana mie nafika mwile hatua yenyewe nafika hapo, tulilie limwa tuseme Seigneur uko wapi?
Nshobora kuba ndi muri cyo, hari mwene data cyangwa mushiki wacu umunyantege nke, cyangwa se mushiki wacu ari tayari, ugasanga ari kuba ati: "Mana, dufashe, dukura ahantu, ariko njye nkifite intege nke, bisaba ngo undinde ubwo izo ntege nke, nanjye ngere mu kirere cy'ugezemo." Twese turirire hamwe tuvuge ati: "Mwami, uri he?"
Na ile Mungu yeye pekee ndio atafanya ile kazi, ndio atatusukuma tufikishe mwile kiwango yenye tutalia.
N'icyo Imana yonyine niyo yakikora, uradusunika kutugeza mu icyo kirere. Icyo turarira
Unasema Mungu, ndani yangu sina dhambi, hata niko na madhaifu, sivifanya mu mipango.
aba muri njye simfite icyaha, nubwo mfite intege nke, ntabwo ari umugambi wanjye.
Ndio tulikuwa tuko nasema siku ya tano iliyopita, sie tukusanyike tu tusikie maneno ya Mungu, ingine kazi Mungu ndo anaiua.
Ngo twavuze ku wa gatanu w'igishize, twe duterane twumve amajambo y'Imana, ibindi Imana niyo irabikora.
Ingawa shetani anaweza kukushawishi na kwambia aseme kwanza wewe hautaendaka mbinguni, umwambie hapana, nilishatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, taenda ingawa niko mdhaifu leo, kesho sitakuwa mdhaifu.
Nubwo Satani yakubeshabesha ngo ntawe uzaja mu ijuru, mubwire ngo ya njye namaze kwezwa n'amaraso ya Yesu Kristo, nubwo ndi umunyantege nke nzagenda.
Yeye mwenye alianza kazi ndani yangu ataikamilisha.
Nubwo naba munyantege nke, uwatangiye umurimo muri njye azawurangiza.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Aseme twende na Roho na bibi harusi anasema kuja, aseme naye mwenye kusikia aseme kuja.
Umwuka n'umugeni bari kuvuga ngo: "Ngwino." N'ubu urumva avuge ngo: "Ngwino."
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Mwenye kusikia anaseme kuja.
Uri kumva nawe avuge ngo: "Ngwino."
Frere, twende pamoja.
Mwene data, tugende hamwe.
Naye mwenye kiu aje, na yeye anayetaka atwae maji ya uzima bure.
Ehe. Amen.
Kandi ufite inyota aze, n'ushaka yitwarire amazi y'ubugingo ku busa.
Amen. Turudie huku ku Isaya
Dusubire iriya kuri Isaya,
55.
Isaya 55, umurongo we waho wa kabiri.
Mstari wake wa pili. Kwa nini munatoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho chakula?
Kuki
Rudia pale yulu kidogo.
Okay.
Haruguru ho gato.
Pili, okay, anza ku verse ya pili ndio.
Okay.
Kwa nini?
Tangira ku murongo wa kabiri.
Kwa nini munatoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho chakula
Aha.
Kuki mutanga amafaranga ku bintu bitari byo kurya?
Aseme juu ya nini mnapana franga zenu
Kubera iki mutanga amafaranga yanyu ku bintu bitari ibiryo,
ku vitu vyenye haiko chakula? Twende chini.
na kazi yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Ehe.
kandi mugatanga ikiguzi cyanyu ku bintu bidahaza?
Aseme juu ya nini mnapana makuta yenu kwa kitu chenye haiko chakula?
Kuki mutanga amafaranga yanyu ku bintu bitari ibyo kurya?
Mfano yenyewe iko wazi.
Ni ikigero kigaragara.
Unaangalia kama mtu anakamata franga zake, mtu mwenye anakuwa anavutaka tumbako,
Ukabona umuntu afashe amafaranga ye, umuntu unywa itabi.
tumbako ukinunua unapana franga zako.
Ese itabi
Eske kuko mtu mwenye banaweza patia hata karton mbili aseme bwana, hizi ndazimaliza leo na nishibe,
uriguze ugatanga amafaranga yawe, ese hari umuntu baha ibogisi ibiri akavuga ngo nazirangiza arahaga,
lakini iko na kiu ya tumbako, ile kiu inawaka.
ariko afite inyota y'itabi, inyota ikagukubita
Mulugha ingine wanasemaka kunywa itabi, Mkiswahili wanasema ni kuvuta, lakini ukiendea mulugha ya Kinyarwanda wanasema ni kukunywa.
ngo ni kukunywa, kuvuta tumbaku, ariko ugiye mu Kinyarwanda bavuga ngo ni ukunywa,
Ijapo haiko kukunywa, ni kuvuta.
kandi ntabwo ari ukunywa, ni ukunywa.
Hata ikue kukunywa, eski ukikunywa ile moshi na imeza, bavuta tumbako na anakokotaka moshi na mwingine anafikia kuimeza,
Ese nunywa ubwo mwuka ukawumira, hari umwe umwuka ndetse akagera aho kugumira,
lakini unaangaliaka mwisho anairudisha, swate inapita mapua, wale inapita mumudomo.
ariko bimubona kugaruze ukabona gukuye mu nyindo cyangwa mu kanwa.
Eske ile franga imekufa nini?
Ese abapfuye iki?
Ndio andiko linasema juu ya nini mnalipa faranga zenu
Ese inyandiko ivuga ngo kuki mutanga amafaranga yanyu ku bintu bitari ibyo kurya?
kwa vitu vyenye haiko chakula? Tuende mnamuna ya kiroho kule kwenye tulikuwaka kule kumadhehebu banafundisha maneno yenye inasemeka ni makredo,
Tujye mu mwuka. Iriya yo twabaga, iriya ku madini, bigisha amajambo y'ibinyoma,
ni mafundisho yenye balifundishiwa kule kuma masomo ya Biblia ambayo ndani yayo haina uzima.
amajambo bigishije ku myigisho ya Bibiliya, muri yo hatarimo ubugingo.
Ni mapatano ya muungano ya watu,
Nibyo basezeranye abantu bateranye.
wanasema sie sa vile wa fulani tunaona kui maneno tuko natembea hivi, na ile maneno wanaifundisha watu.
Twe nk'abantu runaka tubonye ko ino majambo tujye turagenda gutya, kandi ayo majambo bakayigisha abantu.
Na ya kushangaza, kusudi ile maneno uweze kuitembea ndani, unalipa pesa.
Kandi ibyo gutangaza, kugira ngo ayo majambo ugendemo ukamanza washashe ku rubatizo.
Kwanza kwa ubatizo, hauwezi batizwa kama haulipe kati ya ubatizo, hawawezi kuikupatia bure, ilipo ulipe pesa.
Ntabwo wabatizwa utari washashura ibaruwa y'umubatizo, ntabwo baguhiye ubusa, bisaba ngo ushashure isente.
Kila kitu chenye utafanya kule ilipo kulipa pesa.
Ikintu cyose uri bukoreyo bisaba ngo ushashure.
Twende chini ya pale kidogo.
Tugende aho hepfo.
Amen. Okay.
Kwa nini?
Munisikilize sana sana.
No, anza kuile verse tu.
Okay. Kwa nini munatoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho chakula?
Anzia kutangira kwirira.
Kitu kisicho chakula.
Kuki mutanga amafaranga ku bintu bitari byo kurya, bakigisha amajambo ari ibitekerezo by'abantu, muri ayo majambo hatarimo ubugingo, ni ibyo kurya bitagira ubugingo, ariko bakabitanga ku mafaranga.
Banafundisha maneno ya mafikiri ya watu yenye mule ndani ya ile maneno hamuna uzima. Ni chakula chenye hakina uzima, lakini wanakipaana kwa pesa. Ijapokuwa kwenye kuko na hubiriwa neno la Mungu la kweli lenye liko na uzima, linapanwa bure kwa bure bila malipo.
Ariko aho bari kubwiriza ijambo ry'Imana ry'ukuri rifite ubugingo, rigatangwa ku busa, hatari ikiguzi.
Lakini kile kitu chenye hakina faida, haiko chakula, haitakuponesha nafsi yako, lakini watu wako nalipa pesa.
Ariko ikintu kitagira umumaro, atari ibyo kurya, bitarakiza ubugingo bwawe, ariko ugasanga abantu bari gushakira isente.
Nani mwenye anasahau kama kule kunalipiwa kama pesa?
Ninde wibagiwe ko iyo ngiyo bashakura amafaranga?
Tulikuwa kule tunajua.
Amen.
Twari kuri yo turabizi.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Na kazi yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Aha. Kazi yenu hii nayo tunaweza ifananisha na ule kulomba.
Ndetse imirimo mugakora imirimo yanyu nabyo katubigereranye n'uburombo, bagakoresha imirimo, kandi
Bana kutumikisha kazi, lakini na kazi yenu kwa kitu kisicho
iyo
Shibisha.
shibisha,
mirimo mukayikorera ikintu kidahaza, iyo ni inzara iriyo gusa.
kule ni njala tu. Tulikuwa kule tunajua wakati yenyewe wanakusanyika juu ya kukosa chakula ya kulisha watu, kwa sababu hii maziwa tano yenyewe tumesema mbele
Twari turiyo turabizi. Igihe bateranye aho kubera kubura ibyo kurya, ibyo kurisha abantu, kuko aya mabere atanu twavuzeho mbere, iyo ngiyo ntabwo itabayo.
haitumike kule. Juu ya nini?
Kubera iki?
Mwenyewe anaweza kusimama mbele ya watu aseme iko na hubiri, hapo peke ndio wanamtafuta, wanasema tunaona wewe unaweza kuwa natuhubiri.
Uwahagarara imbere y'abantu akavuga ngo ari kubwiriza, uwo niwe bamushaka. Baravuga ngo wowe urabona kubwiriza,
Wanamtafuta, wanasema wewe ndio unakuwa mwalimu wa hii kanisa.
ukavuga ngo uyu wowe ubaye umwarimu w'iri torero, bo baza abarimu.
Hapo wanajua walimu, mbo wanasema huyu kijana tunamuona, tumchague akuwe evangeliste wa kanisa yetu, atakuwa evangeliste wa mwii kanisa yetu, na nyuma ya pale twende tumfundishe namna gani yenyewe anaweza soma shairi na njia zenye atapita ndani mpaka watu bafurahi.
Uyu musore turi kumureba, tumutoranya abe evangeliste w'itorero ryacu, araba evangeliste wo muri itorero ryacu, kandi nyuma yaho tuje kumwigisha ukuntu yabasha gusoma mu nyandiko n'inzira aranyuramo kugira ngo abantu banezerwe.
Lakini sisi tunaamini ya kwamba katika hizi huduma tano zenye Mungu anatumikisha kunyonyesha kanisa lake, ni mwito ya mbinguni hayo peke.
Ariko twe twizeye yuko izi mpano itanu z'Imana ikoresha kuko itorero rye ni umuhamagaro w'ijuru ryonyine.
Mungu anakuita kufanya kazi mshamba lake, anakupatia kulingana na jinsi yeye amependezwa.
Imana ikaguhamagara kugira ngo uyikorere umurimo, ukore umurimo mu ishyamba rye, akaguhereza gukurikirana we uko ashaka.
Lakini sisi hatujichaguliake kusema huyu mtu anapendezwa kufanya hii kazi.
Ariko ntabwo ari twe twitoranyirizaga ngo uyu muntu akore gutya.
Kazi ya mzee hayo inawezekana, lakini kuhusu huduma na ule mtu mwenyewe amefundishiwa, sasa anasimama mbele ya watu, hataleta maneno yenyewe amepuliziwa na Mungu, lakini atavileta kulingana na jinsi walimfundisha.
Ku murimo w'ubusaza ho birashoboka, ariko ku bw'impano uwo muntu wigishijwe igihe ahagaze imbere y'abantu ntabwo arazana amajambo ahumekewe n'Umwuka Wera, ahubwo arazana akurikiranye uko bamwigishije.
Ni vitu vyenye havina uzima.
Ni ibintu bitagira ubugingo.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Na saa yenyewe anaenda anza hubiri ni maneno dakika 5, kisha wanasema no, kwaya sasa zianze imba.
Kandi igihe atangiye kubwiriza na dakika 5, bakavuga ati no ikwaya zitangiye kuririmba.
Makwaya kule ziko mingi, kwa sababu korale hayo mimi naweza ramuka hapa, kuko waimbaji tunawapitaka kwa wako na
Amakorale ni menshi, kuko amakorale Hano hari abaririmbyi tubanyuraga bari kuririmba.
Neno la Mungu linasema ya kwamba maneno yote itapita, lakini neno la Mungu litadumu.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo byose bizanyuraho, ariko ijambo ry'Imana niryo rizagumaho.
Na ndio maana sisi tunapatia kwa wakati mrefu kutangaza kwa neno la Mungu.
Nicyo gituma umwanya muremure tuwuhereza gutangaza ubutumwa bwiza.
Anasema munapana kazi zenu ku vitu vyenye havina
Aravuga ngo mutange imirimo yanyu ku bintu bidahaza.
havishibishe. Tulikuwa tuko kule tunapigwa na njala, lakini wakati tulifika kwenye neno la Mungu liko na bubujika sawa maji.
Twari turiyo dukubitwa n'inzara, ariko icyo twageze ahantu h'ijambo ry'Imana himikwa nk'amazi, guhera kuwa mbere kugeza ku cyumweru, ntabwo tuzabura ibyo kurya ahantu.
Hata tukusanyike kila siku kuanza siku ya kwanza mpaka Dimanche, hakuna siku tutakosaka chakula mahali hapa. Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Twende frere.
Tugende mwene data,
Munisikilize sana sana na mule kilicho chema, na nafsi zenu zinafurahi katika unono.
Amen.
munyumve cyane cyane kandi murumva neza, n'ubugingo bwanyu bwumve ibiryoshe.
Tusomee Ufunuo, turudie nyuma, Ufunuo 21 verse ya 6.
Ibyahishuwe 21 ku murongo wa 6.
Ufunuo sura 21 mstari wake wa 6.
Amen.
Akaniambia,
Akaniambia.
Arambwira,
imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amena.
Mimi nitamupa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Amen. Aseme mimi nitakupatia.
njyewe nzamuha.
Amen.
Akaniambia imekwisha kuwa.
Arambwira ati byose bimaze kuba, ni njye tangiriro n'iherezo.
Mimi ni Alfa na Omega. Bwana wetu ndio Alfa na Omega, ambaye inamaanisha yeye ndio mwanzo na mwisho.
Umwami wacu niwe Alfa na Omega, niwe tangiriro n'iherezo.
Mimi nitamupa yeye mwenye kiu
Nje nzamuhereza ufite inyota
ya chemchemu ya maji ya uzima bure.
ku soko y'amazi y'ubugingo ku busa.
Manake hapa chemchemu za maji zinabubujika bila kukoma.
Isoko y'amazi ihimindika nta kureka.
Ulimwengu wa kizehebu leo uko munjala.
None isi iri mu nzara.
Ulimwengu wa kizehebu,
Imibereho
ulimwengu wa kizehebu leo wako na njala, sasa tumetoka kusema
y'idini none bari mu nzara uko tubivuga,
banakusanyika, banakosa maneno yenyewe watazungumza.
bagaterana bakabona n'amajambo baravuga,
Watazungumza kulingana na mafundisho ya kiteolojia, lakini mpulizio ya neno la Mungu,
bakavuga ukurikiranye n'inyigisho ya teoloji, ariko umuhumetso w'ijambo ry'Imana,
neno la Mungu ambalo liko moto,
ijambo ry'Imana rishushe, ntabyo bafite.
hakuna. Tukamate Amosi tukielekea mwisho.
Tufate Amose turi kwerekera kurangiza.
Kamatia Amosi 8:11.
Amose igice cya 8 ku murongo wa 11.
Amosi sura 8 mstari wake wa 11. Tazama, siku zitakuwa, Bwana Mungu anasema, nitatuma njaa katika nchi, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, wala kiu cha maji, lakini kwa kusikia maneno ya Bwana.
Amen. Amen.
Dore nzohereza inzara, si inzara yo kurya cyangwa se iruho ry'amazi, ahubwo izaba inzara y'ijambo ry'Imana.
Amen.
Ni neno la Mungu.
Haleluya.
Iryo ni ijambo ry'Imana.
Bwana yeye pekee ndiye anatangaza, anasema mkinywa chake.
Imana yonyine yivugiye mu kanwa kayo, wowe wenyine azohereza inzara,
Asema yeye pekee atatuma njala. Njala yenyewe ni asema Bwana.
inzara ya nundi Uwiteka avuga.
Mungu yeye pekee atatuma njala katika dunia.
Imana ubwayo izohereza inzara munsi,
Na ile njala haiko njala ya chakula wala ya kukunywa maji, lakini itakuwa ni njala ya kusikiliza maneno ya Mungu.
ngo kandi iyo nzara ntabwo izaba ari ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa amazi, ngo ahubwo izaba inzara y'ijambo ry'Imana.
Ile ni njala yenyewe inapiga ulimwengu wote wa kimadhehebu.
Iyo ni inzara yakubise isi yose imibereho y'idini.
Tunaitwa wenye heri kwa sababu tuko na njaa na kiu ya haki,
Twitwa abanyamahirwe kuko dufite inzara n'inyota yo majambo y'Imana.
na heri ya zaidi yenye tuko nayo, na heri ya zaidi yenye tuko nayo, wakati yenye tuko na njaa tunapata nafasi ya kukula, tunalishwa neno la Mungu,
Kandi amahirwe dufite, igihe dufite inzara tukabona aho kurira, tukagaburirwa ijambo ry'Imana,
kila kitu chote kinatembea mzuri.
buri cyose kikagenda neza.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Asema haiko njaa ya kitu kingine, ni njaa ya kusikia maneno ya Mungu.
Ntabwo ari inzara y'ikindi kintu, ahubwo izaba inzara yo kumva amajambo y'Imana.
Tuendelee chini.
Komeza aho hepfo.
Na watahangaika toka bahari hata bahari.
Batu watahangaika,
Ngo abantu bazazerera bava iyi bajya iyi,
anatoka huku mpaka huku, batu natafuta watu kwenye watapoleza njaa na kiu yao, bana pakosa.
bashaka aho barahumuriza inzara yabo, ariko ntabazabona.
Lakini Bwana apewe sifa kwa kuona sie iko na tukulisha wakati yenye ulimwengu yote inapigwa na njala.
Ariko Imana ihabwe ishimwe kuko twe tubona biturisha mu gihe isi yose iterwa n'inzara.
Twende mbele.
Komeza muri data.
Na toka kaskazini hata mashariki.
Batu watatoka kaskazini
Abantu bazava ubuvazuba kandi bajye iburengerazuba,
na mpaka kaskazini,
Watapiga mbio huko na huko wakitafuta neno la Bwana, wala hawatalipata.
bazirukanga hirya no hino bashaka ijambo ry'Imana, ariko ntibazaribona.
Amen.
batakuwa wako natafuta neno la Mungu, lakini hawatalipata.
Bazaba bari gushaka ijambo ry'Imana, ariko ntabwo bazaribona.
Na sie kusema tupate kwenye neno la Mungu liko, tulihangaika kwa kweli, lakini kwa neema ya Mungu tukapata kwenye kuko chakula, vile chakula ambayo ni neno la Mungu, kwa sababu andiko halikuficha kitu, ikasema itakuwa ni njaa
Natwe kubona ijambo ry'Imana riri twamaze kubonabona, ariko kubw'imbabazi z'Imana tubona hari ibyo kurya, hari ibyo kurya by'ijambo ry'Imana, kuko ibyanditswe ntabwo byabihishe ngo izaba ari inzara y'ijambo ry'Imana.
ya neno la Mungu. Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe cyane.
Na wakati yenye mtu iko na njala, anafikiaka kukula na vinyavi kuli wake.
Kandi igihe umuntu afite inzara arya ndetse n'ibitaribwa.
Njala ikisha kukupiga, chenye unakutana nacho unaweza kuwa haukulaki, tuseme bisamunyu, lakini njala ikikupiga hakuna vyenye unapendaka ukule.
Inzara iyo yagukubise, icyo uhuye na cyo cyose, waba utarya n'ibinyamunyu, ariko inzara igukubise nta kindi urafata,
Utafika utasema munipatie nikule, lakini nisikufe.
biragera icyo uvuge ngo mumpende, ariko ntere gupfa.
Na watu wako nakula kule vitu vyenye havitawapatia uzima, maneno ya yenye watu bametunga
N'abantu bari kurya iyo ngiyo ibintu bitarabaha ubugingo, ibyo abantu bitungiye bidafite ubugingo, ni uko batazi aho ibyo kurya biri.
yenye haina uzima, ni kwa sababu hawayo kwenye chakula hiki. Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Na vile vitu vyenye ni mapirate,
Kandi ibyo bintu ni ibikorwa
tukiona mahali yetu ya kawaida,
turebye mu mibereho y'iki gihe,
tukirudia hata nyuma, saa vile tulisema juu ya sigareti, tumbako, ukiona kale kabokse kenye wanatia kama tumbako, inaomba wakapambe bie bakatie kwa madesese yenye utakaona kanapendeza.
nk'uko twavuze ku itabi, turebye kariya gabogisi bashyiramo isigara, barakasiga bakagakora neza, bakagashyiraho ibishushanyo bifatika,
Mwenye atakaona mwenye hayue kama ni tumbako na kwa kamo, unaweza wazo mumo unakuwa dhahabu.
urakareba kandi kari itabi ribagamo, yavuga ngo hari muno habagamo izahabu,
Wende angalia na kale kakaratasi kandani kenye wanatiaka ndani wanakapamba na aluminium kana angara angara, lakini wende kutana kenye walitia ndani ni mayani yenye nyuma wanaandikaka, wanasema ukiendelea kuvuta hii tumbako inakuua,
ukareba n'agapapuro kabagamo bagasiga aluminiyumu ugasanga karemeye, ariko ugiye kureba ikirimo ni ibyatsi, kandi hanyuma bakandikaho ngo ukomeje kunywa itabi rizakwica, ariko abantu bo bagakomeza kurinywa.
lakini watu wanaendelea kuivuta. Mungu atusaidie sana. Kitu chenye hakiko cha original wanapenda kama kipakale,
Imana idufashe cyane. Ikintu kitari kizima abantu baragisiga,
banakipakala vitu vyenye kabisa vitavutia watu. Sasa tunaona kale kenye kanakuvutia na unakuwa unasema niangalie kama mko kitu gani.
bakagisigasiga ibintu biraresha abantu, wamara kureba ukuntu bakasigasiga ukavuga uti nanjye kareba ikirimo,
Bana jipatia majina zenye ni za utukufu.
bakihereza amazina meza,
Unakuja kutana kanisa wamepatia jina yenye kabisa, unasema hii kanisa kama inalingana na hii maneno,
ugasanga ikanisa bayihaye izina, ukavuga ngo iyi kanisa rihuye n'aya majambo.
hakuna nafasi ingine kwenye Yesu Kristo iko isipokuwa mwii kanisa.
Nta handi Kristo yaba keretse muri iri torero, ariko genda ugeremo nta bugingo burimo.
Lakini wewe ufike ndani hamuna uzima. Utakuja kutana sasa, tumeongea mbele, wakati ya kusikia neno wanatia muda kidogo, utasikia majina za makwaya.
Urasanga nk'uko twavuze mbere, kumva ijambo bagashyiraho akanya gatoya, ahandi bagashyiraho amazina y'abaririmbyi,
Haya, kwaya ya kwanza kama Tunda la Roho, mupite pale mwimbe, banaimba.
ikwaya ya mbere ngo ni imbuto z'umwuka, bakaririmba ngo ikwaya parapanda, wumvishe imbanda ukavuga ngo iyi ni imbanda yo kujya mu ijuru koko,
Kwaya Parapanda. Ukisikia parapanda kweli utasema ni parapanda ya kwenda mbinguni, tunaenda mara moja. Utasikia aseme kwaya nani, Maserafi.
ngo ni abaririmba ikwaya y'abamarayika bahagarara hano imbere kuririmba, wareba mbese imyambarire yabo bikaba bizana iseseme.
Sasa maserafi watasimama hapa mbele juu ya kuimba, utaona kwanza mivalio yao inaleta noze. Mungu atusaidie sana, kwa sababu haiko kule njo kwenye tuko, lakini juu ya njala watu wanasema hewa, basi tufanye nini?
Imana idufashe cyane. Iyo ntabwo ariyo turi, ariko kubera inzara abantu bakavuga ngo none dukora iki?
Usikilize kwanza mumanyiko, utaanza kwa neno limeshindikana, wametupatia kaza kapata hivi kwa kusikiliza maneno.
Reka twumvire mu ndirimbo. Kubwiriza ijambo rirananirana, baduhaye akantu kangana gutya, basi reka twumvirize indirimbo, na zo ni
Acha tusikilize manyimbo, nazo ni za mzuri.
Ugasanga bitatse.
Chose grave, wakati yenyewe watasimama hapa mbele, bali shashipakala wanajimakie.
Igihe barahagarara imbere bamaze kwihindura, ugasanga biyambariye umupantaro.
Unaona wanapala kwa mapantalo. Hizi madhehebu zenye tuko nazo leo, wanafikia kuruhusu mtu mwanamke anaingia mkanisa na stile yenye anataka, mivalio yenye anataka.
Amadini dufite none bemerera umugore wese kwinjira mu kanisa uko akiyambarira uko ashaka.
Atakuwa anasimama hapa sema ni mama pastor, alishazitia mkakapantalo kakumufunga.
Ukabona yahagarara ngo ni mama pasiteri, yamaze kwifunga mu gapantaro kamusibye,
Sasa yenye anasimama hapa na mtoto mdogo mwenye alikusanyika, anakamata kukichwa, anasema huyu mama amekufa nini?
n'umwana muto yateranye agafata ku mutwe akavuga ati: "Uyu mugore yabaye iki?"
Lakini ndio hali yenyewe.
Ariko niko ikirere kirimo.
Lakini watu ya juu ya njala wanasema acha tu tubakie pale, lakini Mungu anawaita mukuye kuchemchemu ya maji ya uzima, mukunywe bure bila malipo, msipoteze fedha zenu.
Ariko kubera inzara abantu baba reka tugumaho, ariko Imana iri kubahamagaye: "Muze ku isoko y'amazi y'ubugingo, munywe ku busa, nta gushashura, mute gutakaza amafaranga yanyu."
Chenye tunatakiwa tu hapa ni kufungua masikio unasikia, ingine yote Mungu anaifanya.
Icyifuzwa hano ni ugukingura amatwi gusa ukumviriza, ibisigaye Imana ikabikora.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihimbazwe.
Leo uko naangalia, kamati mfano wa makahaba.
Uyu munsi turi kureba, kadufate ikigero cy'indaya, ugasanga umugabo avuye iwe ugahita ati: "Ntabwo mpabwa n'umugore wanjye, ahubwo kaza gushaka indaya."
Leo mwanaume anatoka mwake, anasema yeye bwana, sitosheke na bibi yangu, mimi naenda mu makahaba. Kule kahaba kenye kinamvutia kule kahaba ni nini?
Iyo ndaya
Ule bwana swati aliona alishajimakie, bibi yake kunyumba ni wa mweusi, yeye ameona ule mwenye alijipakala mafuta inamgeuza mzungu, anakuya kutoa na mzungu.
ikijanye uwo mugabo ku ndaya ni iki? Ni uko yabonye yihindaguye, umugore we ni umwirabura, we akareba uwisize amavuta akamuhindura nk'umuzungu, akaza kureka n'umuzungu, ntamenye ko ibyo ni ikigwa.
Haiwe gisi ile ni pirate. Pirate kila mara inajipakala kwa vitu ya kuvutia watu.
Ikigwa buri gihe gikoresha ibintu byo kubeshya abantu.
Kila yeyote mwenye anajipakala makiaje, mimi nalisema mjina la Bwana, iko pirate, kwa sababu ungejiaminia au ungejitia hapo yenye Mungu akutiaka.
Umuntu wese wihindura, ibyo bivuze mu izina ry'Imana, uwo wese ni ikigwa, ntabwo yizeye, ntabwo wakwishyira ibyo Imana itagusizeho.
Na makanisa zenye ziko na jipamba leo na makorale, hali ya kutia neno la Mungu mbele, hawajiaminie, wanajipanga na majina wa mzuri, lakini ukiangalia matendo yenye iko ndani inakuwa ni zile makaburi zenye zinapambwa nje, lakini ndani ni mifupa.
N'amakanisa ari kwipanga n'amakorali, aho gushyira ijambo ry'Imana imbere, ntabwo bo ubwabo biyizeye, ahubwo bakipanga ubuzima bwiza, ariko wabona ibikorwa bakora ugasanga ni bya bimwe bisizwe hanze, ariko mu nda n'amagufa.
Lakini kanisa lenyewe linajiaminia, hatuna droit ya kujipamba.
Ariko itorero ryiyizeye ntabwo rifite uburyo kwipanga, ahubwo icyo tugiye kwipanga na cyo ni ijambo ry'Imana.
Chenye tunapaswa kujipamba nacho ni neno la Mungu. Tupiganie kuishi neno, vingine vyote Mungu atavifanya.
Turwanire kuba mu jambo, ibindi byose Imana izabikora.
Na wewe mwenyewe ungali unajipakana mafuta ya kukugeuza sura, viache, utaenda kwa makahaba huko pale, umeacha bibi yako, utalipa pesa, unaenda ungana naye na unatosha pale magonjwa.
Nawe ukisiga amavuta yo guhindura, ibyo bireke, nawe uzaba umunyandaya, uzashyishyura isente, ugende wihuze nawe kandi ukureyo uburwayi.
Mtumishi wa Mungu kama ndio mwanazo kutuambia kama
Umukozi w'Imana tubazo ni ukuza kutubwira, ugatanga isente ku mugore kandi ukagarukana na sida, kandi wayishyuye isente.
unalipa franga kwa mwanamke unarudia na shida. Ulilipa franga, lakini bibi yako ulimwacha, hakuombe kitu, anaomba tu umpende tu, kumpenda tu.
Umugore wawe wamusize ntacyo yagusabye, ashaka umukunde gusa, kumukunda gusa, ariko urukundo ugatura ukawujyana undi, ukamuherezaho isente, uzabigomba kurandira abana, ukazanayo uburwayi, kandi ukawuzanira n'umugore wawe.
Lakini upendo unatosha, unaibebea mwingine, upendo unaisindikiza hapo na pesa zenye zingechunga watoto yako, unatosha kule magonjwa na unailetea na bibi yako. Haone kisi ni kupungukiwa na akili.
Ntubona ko ari ukubura ubwenge?
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe.
Kama na ungali na roho ya kujipamba, seke haujiaminie, unasema acha nijitieko na haka kusudi nivutie watu.
Nawe niba ukifite umutima wo kwipanga, ni uko utiyizeye. Reka nishyiraho n'akantu kugira ngo mbone uko ndeshya abantu.
Mungu atusaidie, watoto ya Mungu, tuache tupambwe na neno la Mungu.
Imana idufashe abana b'Imana, mureke dukorwe n'ijambo ry'Imana.
Mungu apewe sifa sana.
Imana ihimbaze.
Ndiyo. Ile turudie pale tumalizie pale kwenye tuko kwa Isaya tu.
Hatumarira aho turi muri Isaya.
2. Kwa nini mnatoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho chakula
Kuki mutanga isente ku bintu bitari ibyo kurya,
Unapana pesa kwa vitu vyenye vitawamaliza. Twende mbele.
mugatanga isente ku bintu birabamara,
na kazi yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Twende.
n'imirimo yanyu ku kintu kitahaza?
Munisikilize sana sana na mule kilicho chenu,
Haleluya.
Nimwumve cyane cyane, mwumve gusa.
Musikilize tu. Kenye tunaomba ni kusikiliza.
Icyo gusa twe kumva, kumva amajambo y'Imana, kumviriza
Kusikiliza maneno ya Mungu. Musikilize sana sana.
cyane cyane.
Kama anatuambia tusikilize, hatupashi kusikiliza pole pole.
Bibiliya tubwira ngo twumvirize, ntabwo turimo kumviriza buhoro, ahubwo twumve cyane kandi cyane.
Anatuambia tusikilize sana tena sana. Na wakati unasikiliza maneno ya Mungu sana, ile uzima ile iko ndani ya neno
Niwumva amajambo y'Imana cyane, ayo uwo Icyubahiro.
Na nafsi zenu zifurahi katika unono.
Haleluya. Nafsi zenu zifurahi katika unono.
Amen.
Kandi ubugingo bwanyu bunezererwe mu byiza.
Wakati yenye unaonja ile butamu, hautakosa kuja kwa makusanyiko kusudi nafsi yako ifurahi na ishibe katika unono.
Igihe usogongeye ibyo byiza, ntabwo uzabura kuza ku materaniro kugira ngo ubugingo bwawe bwuzuzwe ibyiza.
Twende mbele.
Tegeni masikio yenu na muje kwangu,
Nimutege ugutwi muze iwanjye,
sikieni na nafsi zenu zitaishi.
kandi mwumvirize, ubugingo bwanyu buzahazwa.
Amen. Kamata verse ya 6.
Mutafute Bwana angali anaweza kupatikana.
Amen. Hii ni wakati yenye tunapaswa kumtafuta.
Mushake Uwiteka akishobora kurebeka,
Leo wakati yenye angali najiacha kusudi apatikane.
n'igihe akitaze kugira ngo arebeke, noneho
Tumutafute wakati angali anapatikana.
Amen.
tumushake atashobora kuboneka.
Twende.
Mumwitie angali yeye ni karibu.
Amen.
Mumuhamagare akiri bugufi.
Mtu mubaya aache njia yake,
Umuntu mubi areke inzira ye,
na mtu asiye haki aache mafikiri yake,
kandi utari umunyakuri ntareke ibitekerezo bibi,
na arudie kwa Bwana,
Amen.
agaruke ku Mwami, nawe aramubabarira, kandi ku Mana yacu nawe
naye atamrehemu, na kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa kabisa.
Amen. Mungu akubariki.
aramubabarira mu by'ukuri. Imana iguhe umugisha.
Amen.
Na nyie sasa mtaenda kwa nyumba mtaendelesha hii chapitre yote tutaisoma. Tusome 11 tumalize.
Kandi nimugera mu rugo mukomeze gusoma icyo gice, hadusome kuri 11, dusome kuri 11.
Tusome 11. Ndio.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kwa kinywa changu, halitarudi bure, lakini litafanya mambo linalonipendeza,
Amen.
Niko bizamera ku ijambo ryanjye, ntabwo rizagaruka ubusa, ahubwo rizakora icyo naritumye,
litasitawi katika yale ambayo nililituma.
kandi rizakomeza kuba muri ibyo byo naritumye.
Amen. Mungu akubariki.
Imana iguhe umugisha.
Neno la Mungu wakati limekuja halirudiake bure.
Ijambo ry'Imana igihe rije ntabwo rigaruka y'ubusa.
Sifa zimrudilie Bwana.